Nam, ni tarehe 29 ya mwezi Julai. Yako mengi yaliyoandikwa kwenye magazeti hii leo kwenye habari za michezo. Karibu kujua, karibu kusikia yaliyoandikwa kwenye magazeti hii leo hapa nchini Tanzania. Na hii ni Mtebe TV. Kama bado haujasubscribe basi usisite kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ya kimichezo. Na nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika Simba Sports Club yashtuka, yaleta kipa mpya kumchomoa Mukwala na surprise. Yanga yampa ulaji nyota wa Azam, mabosi wafichua jina la timu. Kibu na mkasa wa Kinaleni, huku Olimpiki Mgulu ana dakika 20 kuipa Tanzania medali. Mambo ni moto cricket ya dunia na Azam huku wakicheza dhidi ya Wydad Casablanca saa 1 usiku huko Morocco kwenye mambo ya pre-season. Haya yanazidi kusonga mbele, na tumeshuhudia jana Yanga wakibeba kombe huko Afrika ya Kusini. Hivi ndivyo alivyoandika gazeti hili la Mwanaspoti. Na kunako gazeti la Habari Leo wao waandika Yanga yaanza kubeba mataji, ni baada ya ushindi huo wa jana dhidi ya Kaizer Chiefs kwa goli 4-0. Majaliwa aridhishwa na NBC Marathon, mashabiki waitwa Simba Day, Mugulu kupanda ulingoni Olimpiki leo. Ndo alivyoandika gazeti hili la Habari Leo. Mambo ni moto kweli kweli. Na kwenye upande wa gazeti la Wamachinga Sport wao waandika Yanga yaichakaza, yaichapa Kaizer Chiefs na kocha ataka mashabiki Simba Day, ajibu aanza mavitu Dodoma Jiji, huku EWURA yaibuka kidedea bonanza la Wizara ya Nishati, Azamka kufanyika Rwanda. Mambo ni mengi kweli kweli, na ushindi wa jana umeibua hisia nyingine kwa mashabiki wa Young Africans, huku wakiwa bado jezi zao hazijapoa kwenye kutambulishwa kwa masaa kadhaa hapo nyuma. Na gazeti Majira wao waandika Majaliwa aongoza mbio NBC Dodoma Marathon, milioni 300 za kusanywa kuokoa maisha ya mama na mtoto. Yanga yaipiga 4G Kaizer Chiefs. Hivi ndivyo magazeti yalivyoandika kwa siku hii ya leo. Kama bado haujasubscribe Mtebe TV, basi usisite kufanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali yanayojiri kwenye anga za kimichezo. Endelea kufuatilia Mtebe TV.